Kazi itakayobaki hapa ni kwenda kila mmoja, kama nilivyosema, kila mwananchi aliyopo hapa, ili zoezi la uvamizi na majina yenu ya uvamizi hayo yabadilike sasa, ili muitwe wamiliki, lazima process hii ifanyike. Ili nikija siku nyingine hapa nizungumze na wamiliki wa ardhi, sio wavamizi wa ardhi, kwa sababu mtakuwa na hati zenu. Sasa hili zoezi hili la kubadilisha, kuwabatiza upya majina yenu kutoka uvamizi kuwa mmiliki, lazima process hizi zifanyike ili muweze kumilikishwa hati hizi, muwe wazalendo, mlipe kodi ya kila mwaka. Lakini lazima huyu mama alipwe, na kiwango ambacho mtamchangia wote nyinyi haipungui shilingi milioni 500 kwa uchache, kwa sababu tumepunguza, tumewapeni kiwango cha chini kabisa cha ulipaji kwa thamani ya ardhi cha chini cha shilingi 20,000, milioni 500 wote nyinyi mtachanga na kuingiza kwenye akaunti yake. Halafu baadaye mtakwenda kwenye ofisi ya ardhi sasa mlipie gharama za serikali za hati, muweze kumilikishwa hati, mpeleke benki mkakope, au muweke mahali urithi wa wajukuu zenu. Arusha oye!
Oye.
Nimetumia lugha nyepesi ambayo nafikiri mmenielewa. Kwa hiyo huu ndio mwisho. Nashukuru sana wale walioshiriki, naambiwa viongozi wenu wa mitaa walishiriki, lakini nimesema zoezi hili mara nyingi huwa watu lazima wajiridhishe mara kwa mara. Inawezekana wote hii ni mara ya kwanza kuonyesha huu mchoro, kwa hiyo utabandikwa. Inawezekana mpaka leo hakuna anayejua nyumba yako ile imekaa kwenye kiwanja cha square mita ngapi. Nenda kahakiki, alafu uone hizi zilizoandikwa kwenye hichi kiboksi zinafanana na ile. Baada ya hapo DC ata organize na afisa ardhi ni ofisi gani namba ngapi ambayo mtakuwa mnakwenda kulipa hela za huyo bibi, na mwakilishi wake atakuwa hapo, atakupa risiti. Baada ya kulipa hizo gharama, process, mtu anayeweza akisomewa zile gharama aende na hela ya kulipia gharama ya kutayarishiwa hati, alafu unapewa na hati. Sasa zoezi hili bwana DC la uhakiki la kuweka mawe mpaka ulipaji wa fedha za bibi na utoaji wa hati isizidi miezi mitatu.
No. Sawa.
Miezi mitatu.
Sawa.
Nataka angalau inapofika mwezi wa 12 kila mtu awe na hati hapa. Sasa niacheni mimi niseme kwanza. Hiyo sio nidhamu ya Kitanzania. Niacheni mimi niseme. Mimi nimesema miezi mitatu. Hakuna kazi inayoendaga bila malengo. Hata contractor ana malengo. Hatuwezi kuacha hapa watumishi wa serikali wanakaa wanahangaika na mtaa huu mzima miaka mitano. Watafanya kazi mahali pengine wapi? Maana nimewahamisha watu wote wa halmashauri ya jiji hapa wanahangaika na mtaa mmoja. Watakaa wanahangaika na nyie mwaka mzima? Hamuwezi, mnachoweza nini? Wako watu watalipa hapa hata mwezi mmoja. Kwa nini mnajisemea wote kwa jumla? Sisi serikali tunaweza. Kwa hiyo tuacheni tufanye kazi yetu. Yule asiyeweza atatoa sababu binafsi. Haiwezi kuwa sababu ya makundi. Yule anayeweza atapata hati chini ya miezi mitatu. Yule asiyeweza atatoa sababu binafsi. Hapa hakuna umakundi hapa. Kila mtu atalipa mwenyewe kutoka kwenye mfuko wake, na hati itaandikwa jina lake na atamilikishwa mwenyewe. Hakuna kundi hapa. Msifikiri mimi nakuja kuzungumza hapa kwa pamoja, lakini hati hizi kila mtu atamiliki mwenyewe na kila mtu atachanga gharama zake. Sasa hilo la kuguna haliwasaidii kwa sababu nyinyi hamjuani tunavyokwenda. Sisi hatufanyi kazi isiyokuwa na malengo. Na siwezi hapa kukaa wote nyinyi hapa nikawakadiria kwamba mlipe mnavyotaka. Serikali tunataka kufanya kazi nyingine, na hii ni huruma tu. Sisi tungepaswa kusimamia court order ya kuwavunjia nyumba zetu, tungefanya. Lakini huyu mama aliwahi, Mungu alimbariki akawahi, akaenda kumuona rais. Sasa huruma ya rais ndio imenifikisha mimi hapa, ameniambia nije nizungumze na nyinyi. Kazi hii imeshafanywa wala hamkuchangisha. Siku ile nilisema mchange gharama ya upimaji hii, hamjachanga hata shilingi. Tumetumia hela ya serikali kufika mpaka tulipofika leo.
Laiti ningesema mwanze kuchanga mpaka tutengeneze huu mchoro leo, tusingekuwa tumepata hata huu mchoro. Nilifikiri kama ni waungwana mngeishukuru serikali ya jiji la Arusha angalau kwa kufanya kazi hii mpaka kufikia hapa. Hapa wametumia pesa, wametumia mafuta yao, gari zao, wataalamu wao wameacha kazi. Wilaya ya Arusha peke yake jiji ina vitongoji zaidi ya 100. Kwa nini watu hao wametumia miezi mitatu kuja kuhangaika na kitongoji chenu kwa gharama zao? Halafu mnataka niseme niondoke hapa na waacha milele? Haiwezi kuwa. Sisi hata ilani ya Chama cha Mapinduzi ina umri, ina miaka 5. Baada ya miaka 5 kila kitu lazima tuwe tumemaliza. Hii kazi nasema miezi mitatu.
Sawa mheshimiwa.
Uhakiki unaanza wiki hii. Tafuteni ofisi ya mtaa, mbandike ramani hii na wataalamu muhamie hapa.
Ile timu ya wataalamu ambayo ilizunguka ikafanya uthamini, ikafanya upimaji ili aje alete sasa mrejesho Mheshimiwa Waziri wetu.
Anasaidia serikali yangu, anakuja kusaidia. Mimi ameteseka sana. Nyumbani yangu amechoma na moto rumu 7. Na mtoto wangu amefariki na babangu mdogo anajengia nyumba sasa. Mimi anapanga nyumba. Mwezi sijui mwezi 6 bado kulipa, sababu hamna kitu ya kulipa. Nashukuru serikali yangu sana, amekuja kusaidia. Asante sana. Kuli, asante sana pamoja na huyu anatuma. Asante sana.